Maandamano ni haki yetu. Tumesoma katiba, tukaelewa. Tumesoma katiba, tukaelewa. Kufanya
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya polisi wengi kuweza kumwagwa upande wa Nairobi. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo ukikumbuka kuna maandamano ya wana Gen Z ambao wanaenda kuteta kuhusu utekaji nyara, utekaji nyara ambao umezidi kuendelea ama abduction ambazo zimezidi kuendelea zaidi na zaidi. Basi kikosi cha maafisa wa polisi wameweza kumwagwa kwa wengi zaidi upande wa Nairobi, ambapo waandamanaji ama Gen Z wanaonekana kuweza kuandamana, kuweza kupinga utekaji nyara ambao umezidi kuendelea. Waandamanaji wameonekana kuwa kwa wengi zaidi upande wa Nairobi huku wakiwatetea. Kumbuka hivi juzi kuna vijana ambao ama Gen Z wameweza kukamatwa na kupelekwa mahali ambapo kusipojulikana, ambapo wananchi ama waandamanaji wanahitaji ama wanaeleza, wanaomba wana Gen Z wenzao waweze kuachiliwa. Wameonekana wakiwa wengi zaidi huku wakiomba na kuambia serikali basi iweze kuachilia kama ni hao wameweza kuwashika, waweze kuachilia wana Gen Z wenzao, huku polisi wakiendelea kushika doria zaidi na zaidi kuhakikisha usalama uko salama upande wa Nairobi. Omtatah pia ameonekana kuweza, kumbuka ni seneta, ameonekana kuweza pia kuonekana kwa kikundi kile ambacho ameonekana. Na haya ndio maneno Raila Amolo Odinga ameweza kuyasema.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and we have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country. It's primitive.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua ma-Gen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha.
Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni chanjo gani.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. People are very angry with this administration. Abducting young people is not a solution. You must address the cause of the disquiet, of the discontent.
Ni mtoto wetu akiwa hai na hajaguzwa mahali.
apatikane Bas.
Hajaguzwa mahali. Na kwa sababu polisi wametuambia wanafanya investigation na hawajatuambia wamefikisha wapi, sisi tumeongeza muda 24 hours. Kama hawajatoa 24 hours, watoe bili.